Heshimuni sheria ya mchezo. Nikisema stop, stop. Nikisema break unaachia na kucheza. Sawa. Mwenzio akidondoka chini usimshambulie chini. Sawa. Katika mchezo mwema.
Naam, ni fight ya bout ya pili kati ya Mrisho Mzezele dhidi ya Karim Omary, na hii ni fight ambayo inamhusisha Karim Omary ambaye hii ni pambano lake la kwanza, Patrick Nyembela akiwa hajawahi kucheza pambano lolote kwenye ngumi za kulipwa, lakini kwa upande wa Mrisho Mzezele yeye ana jumla ya fights tano kwenye pro akiwa ameshinda mara mbili, akipoteza mara mbili na kudraw pambano moja.
Naam, ni ngumi ambazo niombe radhi zimekuja tofauti na kile ambacho tulikuwa tumekizungumza mwanzoni. Ratiba ilibadilishwa hewani, kwa hiyo imekuwa ni mshtuko kidogo, na Mzezele Mrisho ndio huyo mwenye bukta ya blue, Karim Omary ni huyo mwenye bukta ya rangi nyeusi. Kama ambavyo ameweza kufanya research haraka haraka Aidan, hizo ndio rekodi aliyokuwa nazo, na ni ngumi ambazo kwa kweli haziwezi kwenda muda mrefu kutokana na mabondia wote kuonekana kupigana kutaka kumaliza tu moja kwa moja. Mfaume, uzoefu wako wa ngumi na hiki ambacho tunakiona ulingoni sasa hivi.
Mimi kwa pambano hili kidogo nimefurahia kwa sababu nimeona kila kitu. Nimeona uppercut, left hook, nimeona left hook, right. Ngumi zote nimeona, style back, mtu anastua, anapiga jab, tunaona jab zinanyoka, mtu anatisha. Tumeona burudani tofauti na pambano lililopita. Na hii tunaunda kwanza, nafikiri tutapata burudani zaidi raundi ya pili. Tunaona Bobby, mtu anatisha, mtu anapigwa, mtu anajibu. Kwa ni burudani pambano hili.
Naam, naona Karim Omary ni bondia ambaye ana mobility nzuri sana ya sehemu yake ya juu ya mwili. Anapisha ngumi vizuri, lakini pia nimeona namna ambavyo amekuwa na footwork nzuri sana kutembea na kutengeneza engo za kumshambulia mpinzani wake. So ni fight ambayo ninaamini tutakwenda kupata burudani usiku huu wa leo.
Safi kabisa, na ni lundo la wenyewe wenye mji wao wenye ngumi zao wanaingia, lakini ambacho akizungumza Mfaume na Aidan ni kile ambacho mmekishuhudia, lakini mimi nitarudi pale pale kwamba hizi ngumi lazima mtu akae chini mapema tu, kwa sababu pamoja na ngumi zote kutembea, Aidan nimeona kwamba mikono haikamati sawa sawa sehemu ya ulinzi, ile 50% yako iko tofauti, 50 ya huku na 50 ya huku imekaa tofauti kabisa.
Of course, na moja kati ya mistake ambayo nimeiona kwa haraka haraka ni kwamba mabondia wote wawili wanakuwa wanapotupa zile ngumi zao mikono hairudi eneo lake, kwa maana ya kwamba unapo punch, ukimaliza kupunch ngumi lazima irudi kuja kukava eneo la uso, kukava eneo la kidevu, lakini ukiangalia wote wakipunch mkono ni kama inaanguka chini, kwa wanajiexpose juu. Kwa hiyo ni fight ambayo kwa bondia ambaye atakuwa ni mzuri kwenye kufanya counter punching, pengine anaweza kuwa rahisi kuweza kumkamata na kumwahi mpinzani wake.
Mfaume, kasi ambao wameanza nayo hao, hii ni raundi ya kwanza na wameenda kwa kasi, tutaenda nayo hivi hivi na pumzi haitakata au nini ambacho unakiona?
Ya, hapa kuna mmoja amecheza mapambano kama manne na mwingine ndio kwanza debut, ndio fight yake ya kwanza.
Hizi ni highlight ya kile ambacho Mfaume tumekiona katika raundi ya kwanza. Umezungumzia wewe, umeona kila kitu kwa mabondia hawa wawili.
Ya.
Nini ambacho hujakiona na unadhani kwa hii picha karibu ambayo umeiangalia? Haya, endurance ni jambo ambalo tunalisubiri. Azam TV moja kwa moja kutoka Mtwara, uwanja wa Nangwanda Sijaona. Tunaangalia pambano letu la pili kwa usiku wa leo, na kila mmoja akiwa anamwangalia mwenzake, nani afanye nini katika wakati gani. Naona sasa mikono imerudi juu kidogo, lakini sijui itadumu kwa muda gani,
Sasa relax gadi, unaanza usimfuate mchezo wake.
kila mmoja akiwa anasogea. Hili limepigwa kota kota, linaitwa kofi hili.
Naam, na moja kati ya mambo ambayo nimeyaona kwa Mrisho Mzezele ni bondia ambaye ni mzuri kwenye kufanya feinting, anadanganya sana. Kwa hiyo kama akiendelea kufanya hivi nafikiri inaweza kuwa ni faida kwake, lakini pia ni mwepesi akiingia kwenye range ya kupiga anapiga anatoka kwa haraka. Ni moja kati ya mambo ambayo so far nimeyaona kwa Mrisho Mzezele akiyafanya kwa ubora wa hali ya juu sana dhidi ya mpinzani wake ambaye pia mara kadhaa nimeona akijaribu kumcounter mpinzani wake ambaye ingawa bahati nzuri, amini bahati mbaya kwake ni kwamba opponent wake amekuwa mwepesi kwenye kuingia, akipiga anatoka kwa haraka.
Mikono juu.
Haya, mikono juu, piga double combination pale, wanakamatana.
Na tofauti kidogo kati ya pambano lililopita na pambano hili ni kwamba kukamatana si kwa muda mwingi, kila mtu anampa nafasi mwenzake. Isipokuwa nimeona kuna ngumi upande mmoja inapigwa makofi zaidi kuliko mkono kunyooka.
Akuja na ile ushambuliaji bana.
Mfaume
Mavurugu anataka kuvuruga.
Tunaangalia, kuna mtu anazungumzia ngumi mchomoko ambaye amesema Ndonga anakuja kuitoa leo hii. Ngumi bado zinatembea hapo ndani.
Mchezo mzuri, tunaona wote muda wote gadi zipo juu, tunaona dance nzuri, tunaona jab, tunaona right 1 2, mtu anafuata, ana slide. Anastahili pongezi. Jab jab tunaona.
Na hiki ndicho ambacho nimekizungumza. Huyu Karim Omary anaonekana kuwa ni mzuri kwenye counter, akipigwa na counter vizuri sana, na hii ni moja kati ya counter.
Amestukiza ngumi moja nzuri sana, akisema kilichomsaidia Mzezele footwork yake iko vizuri. Angekuwa bondia mwingine tayari sasa hivi ameshaenda chini.
Ya, kwa ni eneo ambalo lazima Mzezele hawe makini kwa counter punches za mpinzani wake.
Anza kwa ndani. Anza kwa ndani.
Haya. Umakini kama kawaida. Wanasukumana. Sasa anaambia hapana, usimsukume kumweka chini. Tuendelee.
Anza.
Anza wewe, anza Karim.
Mashabiki wana maneno yao. Kuna mtu anampiga kelele huko anasema anza wewe. Haya.
Anza. Anza.
Hizi ngumi kila mmoja kapania. Lakini ninachowasifu ni kwamba toka wameanza mpaka sasa hivi mwendo bado ni ule ule.
Haya, safi, anza.
Unajua kuna mabondia wengine wakali sana. Anachukia kama huyu ana mechi hata moja, lakini anaonekana na uzoefu wa juu. Sasa sijui ametoka amacha ama vipi, lakini bondia anaweza akacheza na bondia yoyote mwenye jina katika kilo zake.
Ya kwanza nimeona ni Karim Omary ndiye ambaye alikuwa bora kidogo, lakini raundi ya pili ni kama tayari Mzezele ameanza kugain momentum na kuanza kuichukua fight. So ni fight ambayo kwangu nimeona mabondia kama wakigawana, ameweza kugain momentum na kuanza kuichukua fight.
Mzezele pia tumeona mwepesi, anaingia na kutoka kwa ule mchezo ambao watu wengi hapa tumeufurahia.
Haya, raundi ya tatu hiyo, bado kila bondia akiwa anamwangalia mwenzake kutaka kuhakikisha kwamba
Na tushaanza kuziona burudani nyingine pale.
Ndio. Umeiona burudani?
Umeiona.
Umemwona Na
Mambo yangu yale. Kunyoshea mkono kwamba
mkono unanyoshwa. Kaa mbali alafu unakuja na kula ya kidevu. Safi kabisa. Naam. Bado anasukumana kila mmoja jab jab hii ya Mfaume Mfaume, lakini bado hamna manjonjo yale.
Mabondia wazuri sana wote wawili.
Ingawa nimevutiwa na footwork nzuri ya Mzezele. Ni bondia ambaye anaonekana kuwa ni mzuri kwenye kutumia mapana ya ulingo.
Huyu Mjenjele panaonekana huku ndio kwake huko.
Mzezele ni kwa mujibu ambacho nimekiona hapa ni wa Kilungule.
Kilungule.
Ni mkazi wa Kilungule.
Lakini jina halijakaa kiasili kimtwala Mtwara hivi.
Nafikiri kama ni majina ya Kizaramo haya.
Basa Uzalamu.
Yeah.
Mjenjele hao sawa sawa. Mikono sasa inashuka chini. Shughuli inaendelea hapa. Tuna mengi ya kuona. Footwork nzuri kabisa. Bado yuko katika stance yake. Combination nzuri. Tumbo limekubali na juu pamekubali.
Nafikiri moja kati ya mambo ambayo pia naona yakimpa wakati mgumu Karim Omary ni uwepesi wa mpinzani wake Mzezele, ambaye ukiangalia hapo akiingia kupiga ni mwepesi kutoka kwa haraka, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa Karim Omary kuweza kumpata, kumcounter kwa zile counter punch zake ambazo so far tumeona akijaribu kuzitumia. Kwa hiyo ni footwork nzuri ya Mzezele, lakini pia uwepesi wake katika kufanya matendo kwenye ulingo ndio ambao nafikiri kwa kiasi fulani yanatengeneza utofauti kati yao.
Kabisa kabisa, kwa sababu hata mimi mwenyewe Mzezele nimeona kuna right huko aliipokea akataka kuanguka, lakini footwork imemsaidia.
Ikamsaidia, yes, aka survive. Naona akabadilisha mguu Mzezele anacheza kama southpaw na mguu wa kulia.
Ana footwork nzuri sana Mzezele.
Naona kauli tena kwenye orthodox stance.
Lakini mpinzani wake naona anaitumia jab vizuri sana.
Anatumia jab, lakini ni jab ambayo ni kama haifiki, yani inaishia njiani. Ukiangalia jab yake inaishia njiani.
Inateleza.
Yes, haifiki kwenye target na haina nguvu kiasi cha kumstopisha ama kumtisha Mzezele.
Mzezele anapiga combination nzuri, anarudi.
Mfaume unapiga makofi peke yako hapa vipi?
Na vitu adimu havionekani, lakini tunaviona.
Haya.
Naona akili nyingi na kutokana na kilo zao sawa sawa kwa jinsi wanavyocheza.
Naam. Yes, kumkamata kirahisi, lakini pia footwork yake imekuwa ikimsaidia.
Raundi ya 4 hiyo. Watu wanalia huku, hatujaona knockout bado. Knockout zinakuja tu. Knockout inakuja ulingoni, haipangwi kutoka nyumbani.
Ya kabisa, na ukipanga na bwana
Anatoka vizuri kabisa Mzezele.
ana footwork nzuri sana huyu Mzezele. Ingekuwa bondia mwingine tayari ameshahesabiwa.
Naam.
Anapiga na kutoka.
Naam, na hiki jambo nakizungumza Nyembera ni mwepesi sana, yes.
Yaani ukiangalia raundi ya tatu na ya nne, Karim ameweza kubadilisha mfumo. Yule mwanzo tumeona amecheza vizuri sana Mzezele, tukasema sasa huyu Karim leo kazi anayo.
Naam. Yeah.
Raundi ya pili vile vile, lakini ya tatu na ya nne tunaona mabadiliko makubwa sana Karim ameonyesha huyu aliyevaa bukta nyeusi.
Yes, na moja kati ya mambo ambayo nimegundua Nyembera na Mfaume, Karim amegundua kwamba opponent wake ni mzuri sana chini. Kwa hiyo anachokifanya sasa hivi ni kumtegea mitego, kumfanya aanze kuja aje, kwa sababu imekuwa ni ngumu kwake kuweza kumkamata. Kwa anamtegea mitego haje, amsogelee yeye zeni aanze kumcounter kwa counter punches ambazo pia hajafanikiwa kwa sababu Mzezele bado footwork yake na wepesi umeendelea kumsaidia sana.
Na unachokiongea ni kweli kabisa, nakiona Aidan hapa timing imekuwa kubwa sana kwa Karim. Ana papala, anamsubiri anyanyuke atoke, akiinuka na yeye anapeleka ngumi yake.
Naam. Anapeleka ngumi, yes.
Ingawa jebi yake imekuwa ya uongo uongo.
Ni jambo ambayo sio haina nguvu na haifiki kwenye target.
Gadi ingia ndani Karim. Gadi ingia ndani. Piga Karim.
Gadi imesimama sehemu yake.
Gadi nzuri.
Ila pia kuna kitu kimekwenda kwa Karim, usukumaji wake wa ngumi. Yaani ngumi imekuwa ni kama anasukuma, sio anapiga.
A snap, unajua ngumi hausukumi, una snap, ila yeye anaisukuma.
Naona
Sura yake inaonyesha tofauti.
left hapa kati nzuri sana zinamkosa kosa sana Karim. Hii ya pili sasa.
Ha. Yeah.
Maana akitua kwenye koromeo tutasema mengine hapa.
Hey, bado anapiga anatoka.
Unakiona hiki yeye sasa hamfuati. Raundi ya kwanza ni Karim ndiye ambaye alikuwa anamfuata, alikuwa aggressor zaidi raundi ya kwanza, lakini kutokea pale amekuwa hamtafuti yeye, anamwacha yeye aje zeni ajaribu kumcounter, lakini bado imekuwa ngumu kuweza kufanikiwa kutokana na uzuri, mobility nzuri ya opponent wake, footwork yake na uwepesi wake pia kwenye kufanya matendo yake kwenye ulingo.
Lakini naona pia na upepo sio kama alivyokuwa nao katika round tatu za mwanzo Karim.
Naam, bila shaka unaona hicho, hamfuati, anamngojea yeye aje kwa sababu tayari kashaona ni ngumu kumkimbiza Mzezele.
Msubiri sasa, msubiri pale chala.
Mzezele anakimbia pande zote za ulingo.
Tena hivyo hivyo. Sawa. Bana
Mfaume,
Na
ni kweli pumzi inakata kwa Karim.
Chala chala, subiri pale pale.
huu ni mchezo wa kupigana.
Sio yule ambaye alianza.
Mchezo wa kupigana, ukishindwa kubalance lazima tutaonekana kuna kuchoka, lakini naona amechoka, lakini hataki kuonyesha kwamba tayari pumzi imeshaanza kupotea.
Yes, na ni kosa sana kumuonyesha mpinzani wako nimechoka au nimeumia. Yaani mdanganye, mdanganye, mdanganye.
Wanastahili pongezi wote wawili.
Haya. Tofauti sana professional, idadi ya raundi ambazo mnapigana.
Naam. Of course unaweza kuwa kwa sahihi Nyembera kwa sababu muda ambao bondia anacheza kwenye amateur ni mfupi kwa yes.
Sasa lakini tuna enjoy burudani.
Yes, na uzoefu unaopata kwa kucheza, yani hii ni fursa kwa Karim kuweza kuongeza uzoefu wake kwenye ngumi, kwa sababu hata wewe Mfaume wakati unaanza ulikuwa hauna uzoefu, lakini ulipata uzoefu mara baada ya kupata kucheza fight.
Kabisa.
So hii ni fight ambayo I mean, ni fursa kwa Karim Omary.
Kabisa, na ukiangalia fight ya kwanza watu kama hivi wengi, na mtu anajua kabisa pambano na Luka live kupitia Azam TV, kwa hiyo lazima aonyeshe, akipata fight mbili tatu tutamuona bora zaidi.
Naam. Yes. Naam. Yeah. Itamjenga. Naam, kwa sababu tayari anaonekana kuwa ni bondia ambaye ana ujuzi wa kupigana. Ni vitu vichache sana ambavyo anakosa ambavyo atavipata kadiri ambavyo atakuwa anapata nafasi ya kuhusika kwenye events kubwa kama hizi za ngumi.
Yeah. Lakini ingekuwa ni vizuri kwa kuwa ni pambano lake la kwanza, singewekwa round 6 round.
Naam. Yeah, raundi nne, la nne zingemtosha.
Wangeweka round 4. Yeah, pambano la kwanza zinakuwa 4, pambano la pili, la tatu 6, 8.
Naam. Zinaongezeka kadiri ambavyo unasogea.
Lakini la kwanza tu round 6.
Naam, unaona namna ambavyo Mzezele ameendelea kutumia footwork yake kumsumbua Karim Omary ambaye sio mwepesi chini, yani hana wepesi chini kwenye kufanya movement zake, tofauti na Mzezele ambaye yeye ni mwepesi, akiingia kwenye range ya kupiga anapiga anatoka kwa haraka, lakini pia amekuwa ni mzuri kutengeneza engo kushoto kulia za kushambulia na kujilinda dhidi ya mpinzani wake Karim Omary ambaye ni kama ameonekana kustruggle sana kudili na huu wepesi na hiyo footwork nzuri ambayo Mzezele amekuwa nayo mpaka sasa hivi.
Yeah. Yani Hii raundi 5 tumebakisha dakika moja, tunafikiria hapa na sekunde kadhaa. Mchezo mzuri, lakini kama pambano likiisha watawapa shida sana majaji.
Yeah. Imekuwa ni clean fight tofauti na fight ya kwanza ambayo hatukuona ujuzi, lakini kwenye hii fight tunaona kuna ujuzi mzuri sana ambao mabondia wanatuonesha kwenye kushambulia, lakini pia defense zao zimekuwa bora sana.
Jab snap nzuri. Sawa, kupanishe nzuri.
Na moja kati ya mambo ambayo pia nimegundua kwa Mzezele ni usahihi wake kwenye kulenga. Amekuwa mzuri kwenye kulenga target, tofauti pengine na Karim Omary ambaye bado hajawa na ulengaji mzuri sana kwenye target ya mpinzani wake.
Break, break.
Naona clinching zimeanza, kukumbatiana kumeanza.
Na ulichokiongea inaonekana Aidan kilikuwa ni sahihi kwamba kuna bondia katoka amateur ambaye anatoka Jeshi la Kujenga Taifa kwa details ambazo nimeletewa hivi sasa. Kwa hiyo unaweza ukagundua kwamba kile ambacho kwa kizungumza kwa Mzezele kipo sahihi kabisa.
Naam.
Yeye akitokea Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo ina maana kwamba alikuwa anacheza ngumi za ridhaa na sasa ndo ameturn kuja kucheza hii ikiwa mchezo wake wa kwanza katika ngumi hizi za professional.
Pro, sawa.
Lakini so far so good, gadi yake inaonekana, gadi haiteremki.
Naam, gadi
Karim sasa hivi anachagua.
hii ni overhand punch ya pili ambayo Karim anaitupa na inatua kwenye target. So anaonekana kuwa ni mzuri kupiga ngumi za juu, overhand punches. So lazima Mzezele naye haye makini kuweza kuzuia hizo.
Na hii ndio kile ambacho tumekiona katika raundi hii ambayo tulikuwa tunaimalizia raundi ya 5, sasa tukiwa tunaelekea raundi ya 6. Nini kilichobadilika kwa mabondia?
Sioni damu zikivuja sana.
Raundi ya 6 hii na ya mwisho kwa mabondia hawa, tuone nani amescore nini na nini ambacho kinaendelea katika mchezo huu. Mzezele bado akiwa mkono hujatoka, bado mkono uko katika eneo lake. Yeye anachofanya sasa hivi Karim ni kusubiri atakapoinuka ndio kule kule ambapo anapeleka sumbwi lake zito.
Naam, amekuwa ni mjanja sana kwa sababu akagundua ni ngumu kumtafuta mpinzani wake. Kwani anachokifanya sasa hivi ni kumtegea mitego. Akiingia Mzezele kushambulia, anajaribu kumcounter kwa overhand punches ambazo zimekuwa effective sana, ingawa moja kati ya mambo ambayo pia nimeona kwa Mzezele akiyafanya vizuri ni kuwa na uwezo mkubwa wa kucontrol distance kati yake na mpinzani. Amekuwa ni mzuri sana kucontrol hiyo range kati yake na Karim Omary ambaye ameonekana kustruggle. Amekuwa ni mzuri sana, ana control distance vizuri kwa jabu yake, na akiingia ndani anapiga, anatoka kwa haraka kwenye fighting zone.
Anapiga pale ngumi nyingine ya haraka haraka Mzezele. Karim alikuwa hajategemea kwamba itafika kwa upande ule. Hapa sasa kila mmoja akiwa anatafuta pointi yake kuhakikisha kwamba yeye ndo ameshinda. Na wanasema mara nyingi raundi ya mwisho ndio ya kuwachochea akili marefali, ma judges. Ukipigana vizuri raundi ya mwisho unaweza ukawavuruga wasijue kwamba kuna raundi kadhaa ulipoteza. Kweli mfalme?
Ni sahihi, uko sahihi kabisa brother Patrick Nyembela unachokizungumza.
Haya, tukiwa tunahesabu countdown hiyo, tukiwa tunaelekea katika takriban dakika moja sasa, ikiwa imebaki na sekunde kadhaa bado. Angalia umakini wa Karim Omary akiwa anasubiri nini kosa analifanya Mzezele ili aweze kuhesabu kile anachotaka kukihesabu.
Yeah.
Sukuma ngumi nyingine pale.
Yani anachokifanya Karim Omary ni kuisubiri ile tunaita Sunday punch, knockout punch, kwamba njoo ukiingia tunakutana nayo na nasa, shughuli imeisha. Lakini bado wepesi na defense nzuri ya Karim, amini ya Mzezele imeonekana kuwa msaada kwake, kwa sababu hizo punches ambazo Karim anazitega zimekuwa ngumu sana kuweza kunasa kwenye target.
Ni pambano lenye ugumu aina yake, na nadhani kwamba judges watakuwa na wakati mgumu kuweza kutuambia nani amefanya nini katika mchezo huu, ingawa kuna mmoja anahesabu moja moja, kuna mwingine anaingia anahesabu mbili anatulia.
Kabisa.
Combination nzuri tena hiyo. Ni patamu sana hapo, anaambiwa amalizie. Bado shughuli inakwenda. Mtwara leo naona shughuli ni Nangwanda sijaona, watu wanazidi kujaa hapa katika uwanja huu, shughuli ni moto kweli kweli, na mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia hizi ngumi toka raundi ya kwanza kabisa Ni balozi mpya wa Tanzania nchini Indonesia, makocha Tembele.
Stop! Stop, stop. Fear, fear, fear.
Naona ameniambia kwamba toka uzito alivyoona unapimwa leo hapa laliki.
Raundi zimekamilika, raundi sita zote, mchezo mzuri.
Kwa hiyo kuanzia ngumi ya kwanza mpaka sasa hivi anaangalia.
Tusubiri matokeo kutoka kwa jaji wetu, nini ambacho
Haya, nikurudishie hapo. Kumbuka kwamba leo hii kwa namna ya kipekee kabisa tunangoja kuangalia pambano zito ambalo linamkutanisha Twaha Rubaha Kasim Kiduku ambaye atacheza na bondia kutoka nchini Misri Abdul Khalid Super Middle. Huu ni uzito wa Super Middle ambapo zitachezwa round 10 na mikanda ambayo itapiganiwa ni mkanda ambao alikuwa anaushikilia Twaha Kiduku pamoja na mkanda ambao ni wa UBO. Sasa tumsikize Gebe Johannes ambaye anaingia ulingoni kutupa matokeo ya kile ambacho amekusanya kwa jaji.
Bila shaka mchezo ulikuwa mzuri. Judge namba 1 Habibu Mkarafu amescore 55 kwa 59. Judge nambari 2 Modest Rashid amescore 57 kwa 57 na Judge Pendo Njau amescore 57 kwa 57. Na kwa maana hiyo, kwa wote wawili matokeo ni majority draw.
Ni maamuzi sahihi kabisa.